Katika makala ya Ufunguo tutakuletea namna ujuzi wa vitendo unavyoendana na maisha halisi ya mtoto.
Karibu tuendelee na Azam News, uko nami Ivona, ninaye Richard pamoja na Claudia kwenye lugha ya alama. Elimu inapoendelea kubadilika, msisitizo unaongezeka katika kujenga ujuzi wa vitendo unaoendana na maisha halisi ya mtoto. Moja ya maeneo yanayopata nafasi kubwa ni michezo ambayo sasa haitazamwi tena kama burudani pekee, bali kama sehemu muhimu ya makuzi na maandalizi ya baadaye ya mwanafunzi. Ungana na Faraja Sendegea katika makala ya Ufunguo.
Katika dunia ya leo, elimu si maarifa ya vitabuni pekee, ni pamoja na ujuzi kwa vitendo. Na michezo imekuwa sehemu muhimu ya mtaala wa amali kufuatia mabadiliko ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023.
Pale. Allez. Tak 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 ingia. Hop, tak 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 tak. Kamata go. Twende twende. Dribble dribble mbio mbio mbio. Allez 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 allez.
WonderKids Academy wanaotekeleza mtaala wa amali kwa vitendo, michezo ikiwa sehemu ya ujuzi unaowekwa ndani ya watoto katika umri mdogo.
Hop hop pass pass. Allez, contrôle dada. Allez allez allez.
Kwanza tufahamu kwamba amali inahusisha skills kwa maana ya taaluma ya vitendo zaidi, tofauti na ule mtaala wa zamani ambao ulikuwa ni masuala ya nadharia zaidi. Sisi kama shule, baada ya kupokea mtaala mpya, tuliweza kuanzisha vitu ambavyo vinagusa moja kwa moja masuala ya amali. Jambo la kwanza ni kuanzishwa kwa Soccer Academy, ambapo watoto wanapata ujuzi wa mpira wa kitaalamu ili huko mbeleni basi iweze kuwasaidia. Lakini pia mpira huo wa kitaalamu waweze kuwajengea nidhamu, waweze kuwajengea kipato huko mbeleni ambapo watakuja kupambana kwenye soko la ajira.
Kupitia michezo, mwanafunzi anajifunza nidhamu, uvumilivu na kujituma, stadi zinazohitajika si tu uwanjani bali pia katika maisha.
Kwanza jinsi ninavyojifunza kwa vitendo, kuna vitu vipya ambavyo navipata ambavyo huku kawaida sikuviona, na pia jinsi ninavyoendelea kujifunza kwa vitendo nazidi kupata ujuzi zaidi kutokana na nia niliyokuwa nayo nije kuwa mchezaji professional. Watu ambao walikuwa na ndoto kama mimi, vijana wenzangu, pia nitawasogeza karibu waje kupata fursa, na hata ikiwezekana waingie katika mfumo wa elimu hii ya amali ambayo itawasogeza kama mimi nitakavyokuja kuwa inshallah.
Kila pasi, kila mbio na kila ushindi ama kushindwa ni somo.
Kuzungumzia wale wenyewe walikuwa wiki ya kwanza wakati tulianza, walikuwa walishaona namna gani tunapiga mpira masikio.
Somo la uongozi, maamuzi ya haraka na kukabiliana na changamoto vinajengwa ndani ya mtoto kwa manufaa yake ya baadaye.
Mnarudi wiki ya pili, mnatoka likizo.
Kisayansi imedhihirika kwamba mtoto anayecheza kwanza anakuwa na afya njema. Kwa hiyo tuna encourage michezo kwa sababu inawajenga watoto kuwa wakakamavu, lakini wanakuwa tayari sasa kupokea masomo mengine ya kawaida. Wana nafasi kubwa pia ya kufanya vizuri darasani.
Zaidi ya burudani, michezo ni njia ya kujenga afya bora, mahusiano na uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja, ambayo ni misingi ya mafanikio ya maisha.
Dunia sasa, michezo ni fursa. Kwanza inatupatia ajira, na tunaona sasa wanaolipwa vizuri, ajira ambayo inalipa vizuri ni pamoja na wanamichezo. Kupitia michezo tunaona serikali inapata mapato yake, utalii, watu wanachanganyika kutoka nchi moja kwenda nyingine. Hiyo yote ni fursa ambayo inapatikana kupitia michezo.
Michezo kama amali si chaguo tena, ni hitaji. Ni darasa la maisha linalomjenga mwanafunzi kuwa tayari kwa kesho yake. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.
Unaangalia mpira, unaangalia mpira, unamupa, unaangalia kama mimi tu hauangalii.